بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na jana tuliahidi kuwa leo biidhnillah taala tuzungumzia kurudi kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam kumtembelea kijana wake Ismail Makka baada ya muda mrefu. Lakini kabla ya kwenda huko ambako leo biidhnillah taala pengine tutaingia pia huko insha Allah, kuna kisa kidogo hivi kilichotokea na Ibrahim alayhi salatu wassalam ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja katika aya moja ya kitabu chake Suratul Baqara, pale aliposema: wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Na aliposema Ibrahim, Mola wangu mlezi nionyeshe vipi unavyofufua wafu, wafufua vipi watu. Qala awalam tu'min, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwani huamini? Qala bala, hasha, naamini sina shaka, bali nina yaqini juu ya hilo. Walakin liyatma'inna qalbi, lakini ili moyo wangu utue zaidi, nizidi kuwa na yaqini juu ya ile yaqini niliyokuwa nayo. Qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya. Kamwambia toa ndege wanne na uwazoeshe kwako mpaka uwajue vizuri kabisa. Maana usije ukasema labda kiguu cha huyu kimekoseka kaenda kwa huyu, ama ubawa huyu umekosekana ukaenda kwa huyu. Waangalie vizuri sana, waweke kwako, wasome vizuri sana hao ndege, kisha uchinje hao ndege katekate, uchanganye zile nyama zao, kisha uweke juu ya kila mlima sehemu. Chukua katika zile nyama uweke mlima huu, uweke na mlima ule, wagawanye. Thumma du'uhunna, kisha wete waite kama ndege fulani ndege fulani kwa majina yao, kiwajua wale ndege, akawaita kwa majina yao. Yatina kasa'ya, watakuja mbio, watakujia mbio utakapowaita. Ibrahim akafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wa'lam anna Allah azizun hakim, na ujue kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu mwenye nguvu na mwenye hikma subhanahu wa ta'ala. Kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ana yaqini, ana shaka juu ya ghaib aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ولكنه أراد أن يزداد بصيرة وثقة ويقينا بقدرة الله، lakini alitaka kuzidisha yaqini na imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ni kweli hawawezi kuwa sawa yule ambaye ameambiwa akaamini na aliyeona kwa macho, hawezi kuwa sawa. Aambiwa ameamini, hana shaka, kisha akaona juu yake kwa macho yake. Na ndiyo maana mtu wa kawaida imani yake haiwezekani kuwa sawa na mitume. Sababu mitume kuna mambo ambayo wameyaona wao kwa macho. Mtume Muhammad sallam ameuona moto na akaiona pepo na akaeleza kuwa mimi mmeona moto. Hivi wadhania utakuwa sawa wewe imani yako na Mtume Muhammad sallam? Haiwezi kuwa sawa. Yaqini na imani waliokuwa nao mitume wa Allah iko juu sana kuliko mtu yoyote. So kuna mambo ambayo wameyaona kwa macho. Wewe ni katika nguzo za iman kuamini malaika, mitume wa Allah wapo ambao wamewaona malaika, bali malaika ndio wanaowateremsha nini? Wahi. Kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam akamtaka Allah subhanahu wa ta'ala amuonyeshe namna anavyofufua wafu, aone kwa macho. Fasala rabbahu an yuriyahu kayfa yuhyi al-mauta ba'da mautihim, kataka Allah amuonyeshe vipi huhuisha maiti baada ya kufa, miili ishakwisha akaileta tena upya. Ndio Allah akamuuliza, qala awalam tu'min, kwani wewe huamini kama naweza? Qala bala, sina shaka na hilo, najua kuwa ya Rabbi waweza kufanyia, walakin liyatma'inna qalbi, ili moyo wangu uzidi kupata utulivu, yaqini juu ya yaqini. Kwa nafsi yake ilitamani kuona kwa macho. Hivi kwa mfano Musa alayhi salatu wassalam, si alipewa fadhila kubwa ya kuwa azungumza moja kwa moja, yani wahi wake achukua moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min wara'i hijab. Alikuwa yajua yuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna jambo akatamani, akasema Rabbi arini anzur ilaik, natamani kukuona ya Rabbi, nikuone ya Rabbi. Qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, akhir alayat. Tutakuja kuzungumzia insha Allah taala tutakapomzungumzia Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo alitamani, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha an ya'khudha arba'atan min at-tayri wa yadhummaha ilayhi, achukue ndege wanne kisha aweke, awatambue vizuri kabisa, liyataarafa ala ajzaiha, ajue viungo vyao wote wale ndege, ataamali makini namna Allah alivyowaumba. Thumma yadhbahaha, kisha awachinje wale ndege, fayaj'alha ajzaan, akatikati vipande, mguu kando, mbawa kando, shingo, kichwa kando, katikati. ويجعل على كل جبل منها جزءا مختلطا بغيره من الأجزاء, kisha aweke kila jabali sehemu ambayo imechanganyikana changanyikana na sehemu zingine za ndege mwingine katika viungo vyake. Hapa aweke kidogo, kule aweke kidogo, mwingine aweke kidogo. Thumma yad'uhunna ilayhi fayatinahu sa'yan biidhnillah, kisha awaite mmoja mmoja, kisigi we huyo, kunguru huyo yaje, njiwa huyo yaje, kama majina kama wale ndege wote wakaja, wote wakiwa wazima. Akiangalia wako vile vile alivyokuwa amewafahamu. Huyo uhai ukarejea tena kwa wale ndege, wakaja mbele yake. Akaona uwezo mkubwa wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye akitaka jambo, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, ila akhiri al-aya.
Hicho ni kisa kifupi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza katika suratul Baqara. Na suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kuhusu kuhuisha wale waliokufa hapa duniani kabla ya akhira. Ameeleza matukio mangapi? Matano. Na naweza kunitajia sehemu tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa amefufua wafu hapa duniani kabla ya akhira, ambayo wazijua tukumbushe. Ya kwanza, kimya, mfadhi Baqara nyote. Naam, tafadhali. Uzair ibn Allah. Kipi kisa cha Uzair? La, yule si Uzair yule. Nishakuelewa zungumzo lakini si Uzair. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mawtiha. Uzair hawezi kusema hivyo. Uzair ni katika mitume wa Allah, hawezi kusema kuwa Allah aweza vipi kufufua hawa baada ya kuwa washangamia. Ni kama anashaka, sio? Hadha rajulun arada Allah subhanahu wa ta'ala bihi alkhair warahma. Bali wataja katika mufassirin kuwa hakuwa mu'min aslan, lakini Allah akataka kumrehemu, kwa hivyo akampa fadhila ile. Lakini ni sehemu moja, hiyo ni sehemu moja. Faamatahu Allah. Mwache yule yule mwanzo, nimwambie ataje sehemu tano, akishindwa utakuja kwako, niwaambia. Naam, mwache amalize. Basi umenitia moyo kweli kweli. Sawa bana, tafadhali habibi. Inna Allah ya'murukum an faqulna nadribuhu biba'dha kadhalika yuhyi Allahu al-maut wa yurikum ayati. Hiki kisa cha yule ng'ombe wa Banu Israili ni kwa sababu ya mtu ambaye aliuawa. Almuhimu mwisho wa kisa ni kuwa alimpiga na baadhi ya zile nyama, faqulna nadribuhu biba'dha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Akaamka akasema fulani ameniua, na kile amechitaja ishakuwa mbili. Naam, endelea. Aha, tutajie haya. Ni sawa hiyo kisa vizuri kabisa. Ansahau aya. Nani atamkumbusha? Nyie ambao mmenyosha mkono hiyo. Aya inayotaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwafisha katika Banu Israil kisha akawafufua. La, bado hiyo. Bado hiyo. Huyo ataja nyingine. Hiyo nyingine. Huyo wazidisha nyingine. Msawa hiyo unaosema wewe. Lakini hiyo nyingine. فأخذتكم الصاعقة وأنتم ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Halafu ya nne ndio yameitaja al-akh, alam tara ila alladhina kharaju min wa hum ulufun hadar faqala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Sehemu ya nne hiyo. Na ya tano, naam, la katika sura al-Baqara. Na mwanzo hiyo haiko hiyo. Naam, bado moja. Si sasa hivi tunazungumzia bana. Qala walam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurun thumma ad'uhunna yatinaka sa'ya. Hii pia ni katika kuhuisha. Hizi sehemu tano katika sura al-Baqara peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza matukio ambayo amewafufua wafu katika huu uhai wa dunia kabla ya akhira. Hii sehemu tano ametaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amewafufua wafu baada ya tayeb. Muda wa ruhusu sio tuzungumze ili ama tayeb, wacha tuende. Bismillah. Turudi kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam na Ismail. Tulitaja kuwa mama yake Ismail Hajara, na kisa chake Tukieleza kwa urefu mpaka kupatikana kwa maji ya Zamzam. Tukataja kuwa walikuja kikundi cha wasafiri min qabilati Jurhum, marru min tariqi Kada'in wa hiya bi'a'la Makkah, fara'u tayran 'aifan ay yataraddadu 'ala al-ma'i wa yahumu. Tulitaja ile kabila la Jurhum walipitia sehemu ya juu ya Makka, wakaona ndege kama wenda wazunguka wenda wakinywa maji wakitoka. Fa'arafu anna bihadha alwadi ma'an, kajua katika hili bonde kuna nini? Kuna maji ambao ndio maji ya Zamzam. Wakana ahduhum bihi annahu wadin lam yakun bihi ma'un wala zar'un. Hili pia tulitaja, wao walikuwa wamezoea kuwa wapita pale njiani, lakini hawajazoea kuwa kuna maji wala kuna mmea wa aina yoyote katika mji wa Makka. Fa arsalu rajulan au rajulaini liyakshifa lahum anil haqiqa, katuma mmoja au wawili katika wao wende wakaangalia uhakika wa lile jambo. Faraja'a ilayhim rusuluhum yukhbirunahum an wujudi ma'in fi tilka albuq'a. Wale mabwana wakienda wakirudi wakamwambia maji yapo, kuna maji hapa. Faaqbalu ala ummi Ismail, wakaja likundi la wasafiri wa Jurhum kwa mama yake Ismail. Wasta'dhanu minha bin-nuzuli fi jiwariha, wakamuomba waje washukie waishi karibu na yeye. Faadhinat lahum ala an la yakuna lahum haqqu at-tamalluk fi dhalika al-ma, kwa sharti hawana haki ya kumiliki ile sehemu ya maji, ni yake yeye. Kwa wao watatumia ile maji lakini sio yao, ruhusa wanayo. Wa inma lahum an yashrabu minhu faqat, wanwe katika ile maji tu. Wasakanat Jurhum Makkah mundu dhalika al-ahd, kutoka wakati ule kabila la Jurhum likaishi katika mji wa Makka. Ndio mwanzo sasa watu waanza kuishi katika mji wa Makka. Na mamake Ismail angalau akapata watu wa kuliwazana na wao, kabila la Jurhum uko pale na yeye na mtoto wake. Wakabira Ismail alayhi salam fi hadhihi alqabila وتعلم منهم اللغة العربية. Ismail akakulia polepole katika hili kabila la Jurhum ambao walikuwa ni Waarabu, akajifunza lugha ya Kiarabu kutoka kwao. Thumma lamma balagha ar-rushda zawajuhu imra'atan minhum, alipokuwa mkubwa Ismail sasa iwaweza kuoa, akamuozesha mmoja katika binti zao. Thumma matat Hajar ummu Ismail alayhi salam, alipooa Ismail mama yake alifariki alayhi salam. فجاء إبراهيم بعدما تزوج إسماعيل عليه السلام. إبراهيم عليه السلام akaja baada ya kuwa mtoto wake Ismail tayari ashafanya nini? Ashaoa, akaja kumtembelea. Yutali'u tarikatahu ay yatafaqadu hala ahli wa waladi, kuja kuangalia hali ya mkewe na mtoto wake. Falam yajid Ismail alayhi salam fi baiti, mama yake ashafariki na mtoto hayuko nyumbani. Sababu Ismail alikuwa kazi yake ni mwindaji, alikuwa akiwinda. Na hili Mtume sallam alikuwa akiwaambia masahaba, irmu katika jihad, tupeni mishale, fa inna abakum kana ramian, baba yenu alikuwa ni mwenye kupiga shabaha. Ismail alikuwa akitupa mishale akiwinda ndio akila. Chakula chake ni viwindo anavyowinda kwa mshale. Kwa alikuwa ametoka amekwenda kuwinda. Ibrahim alayhi salam amekuja pale hakumpata nyumbani. Fasala imra'atahu anhu, akamuuliza mkewe, vipi Mkoje hapa, aendeleaje mume wako? Walam ta'rif annahu Ibrahim Abu Ismail alayhi assalam. Na huyu mke alikuwa hajui kuwa huyu aliyekuja hapa ni Ibrahim. Na hii hadithi iko katika sahiha, si katika Israiliyati, ni hadithi sahihi. Mtume sallam ndo aeleze hiki kisa. Hakumpata Ismail, akamuuliza mkewe kuhusu hali yake, na huyu mke hajui kama huyu ni Ibrahim baba yake Ismail. Faqalat kharaja yabtaghi lana ay yatlubu lana rizq, ametoka tafuta riziki, tafuta riziki yake iwaja. Thumma sa'alaha an aishihim wa halatihim, kisha akamuuliza vipi maisha yenu nyinyi, mwaishi vipi, hali zenu nyinyi hapa mkoje? Na hapa ndio mara nyingi hujulikana yule mke anayemcha Allah na kukinai na yule mke ambaye hana qanaa. Hata nyinyi pia mwajua kuna watu ukiwauliza vipi hali, muendeleaje hapa, kuna watu aina mbili. Kuna mmoja atakwambia alhamdulillah tuendelea vizuri, pamoja na kuwezekana ile maisha mazito. Na kuna mwingine ndio kama umemfungulia kitabu cha malalamishi, aanze kukusomea hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Kuna wanawake wengine katika majumba wako namna hiyo, tabia mbaya kweli kweli, haridhiki na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemgawia, hata akapata nini, tamaa kweli kweli, hakuna kama hiyo. Muendeleaje nyinyi? Faqalat nahnu bisharrin ay ضد alkhair, hapa tuko kwenye shari, hakuna khairi yoyote kwa mume wangu hapa, hakuna lolote hapa, tabu tu sisi, useme hivyo, tabu tu. Nahnu fi dhiqin wa shidda. Waja'alat tashku ilayhi ma'ishatahum. Umama akamwambia Ibrahim, sisi tuko kwenye dhiki kweli kweli, shida. Akawa aanza kushtaki maisha magumu, nini hivi na hivi. Wacha wanawake, kuna wanaume wako hivyo humumo tu. Kuna wanaume kazi yao wao kujiliza tu, wao walalamika tu, haoni yeye ile neema nyingi au zile neema nyingi ambazo Allah amempa kiasi cha kuwa hawezi kudhibiti idadi yake. Akaanza kushtaki bwana. Faqala laha Ibrahim alayhi salam, oh ni hivyo. Ibrahim akamwambia, idha jaa zawjuki, atakapokuja bwana wako, mumewe atakaporudi hapa, au sio mumeo, sijui mimi anitatiza mumewe, mumeo. Kuna mtu kila nikisema anambia hii atakana iwe mumeo. Almuhimu mume wake huyo mama, umeelewa? Akija huyo husband wako, lugha ieleweke labda, mpe salamu hizi zifuatazo. Salamu gani? Anasema faqra'i alayhi salam, msalimie, mwambie mimi namsalimia, hajui nani. Waquli lahu, kisha mwambie yughayyir atabata babihi, abadilishe kizingiti cha nyumba yake, kizingiti kibovu. Ile mama kafikiri mzee anaona kizingiti cha mlango hapa, kibovu chetu hichi, akamwambia badilisha. Usisahau bwana, mwambie abadilishe. Haya, sawa. Fal'atabatu kinayatun 'anil mar'a, na ataba kile kizingiti ni kinaya ametumia, amkusudia yeye yule mwanamke. Walbabu kinayatun 'anil bait, yani maana yake badilisha huyu mke, si mke huyu ulionaye. Yeye hajui enda kujishtakia nini, Akabeba, kumbe ndani kuna maana nyingine, kabeba salamu. فلما جاء إسماعيل عليه السلام وكان قد أحس في نفسه أنه جاءها أحد، سألها قائلا هل جاءكم من أحد؟ Fika nyumbani pale Ismail akahisi hapa kuna mtu amekuja, wajua labda ameona nyayo, labda ameona alama ni kuonyesha kwa kuna mtu amekuja, labda pengine alimpikia mgeni amempa maji, almuhimu alama fulani hivi, akajua kuna mtu amekuja. Kamuuliza, kuna mtu amekuja hapa? Qalat na'am, ja'ana shaykhun kadha wa kadha, tasifuhu lahu.
Amekuja mtu mmoja mzee yuko hivi mrefu nini yuko hivi na hivi. Oh. Wa akhbaratuhu bima hadatha bainahum, kisha akamweleza yale yaliyojiri. Basi tukazungumza, nikamwambia hivi, nikamwambia tuna dhiki hapa, tuna tabu na nini, maisha magumu, hakuna raha hapa. Basi akaniambia maneno, akaniambia nikusalimie, sijui labda mwambie sijui nikujuaje, ananiambia nikusalimie kisha nikwambie, halafu hiki kizingiri cha mlango wa nyumba yako pia badilisha. Anakuambia hivyo. Faqala dhaka abi, kama huna habari bibie, yule babangu, yule ndo Ibrahim babangu. Waqad amarani an ufariqaki, na ameniamrisha nikutaliki wewe, ay utalliqaki falhaqi bi ahliki, sasa wewe toka hapa nenda kwenu, kwisha mimi na wewe, babangu ameniamrisha nikuache. Akamwacha. Ay anti taliq, nishakutaliki mimi, nenda zako, fadhhabi ila ahliki, anda zako. Hapa kuna masala, je, mtu akifuatwa na baba yake akaambiwa muache mkewe huyo, amtii mzazi wake ama afanye nini? Tukio kama hili limetokea kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Baba yake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alimwambia muache mkewe, mke wako muache. Ibn Umar akaja kushtaki kwa mtu mzee, ya Rasulullah, babangu aniamrisha mimi nimwache mke wangu. Akamwambia ati' abaka, mtii babako, achana nayo mke. Sasa na sisi leo aje mtu babake amwambie huyu mke wako mwache, amtii. Wanaoviona na tafsiri katika hii masala. Nafikiri ni Imam Ahmad mmoja katika al-aimma alivyoulizwa hili swali akamwambia, ikiwa baba yako ni kama Umar basi mwache. Bimaana ikiwa ana sababu za msingi za kisheria za wewe kumwacha mke wako, hakufai yule mke kikweli, katika sababu za kisheria hakufai yule mke, basi achana naye, hakufai kweli. Ama ikiwa mwanamke ni mcha Mungu, pengine yule baba hayumo hayumo tu, majilbabu tu kila siku bwana, jifanya na msimamo ya dini, achana naye bwana, itakuwa mdhulumu yule mtoto wa kike. Makosa sasa, sababu hizi si sababu za msingi za kisheria. Kwa hiyo itategemea ile hali inavyokuwa, wallahu a'lam. Tayib, Ismail akaachana na yule mke, akamrudisha kwao. Thumma tazawaja Ismail alayhi salam minhum imra'atan ukhra, kisha Jurhum wakamwozesha binti mwingine. Thumma ata Ibrahim alayhi salam ba'da mudda min az-zaman, Ibrahim baada ya muda akaja tena mara ya pili, na hii ni ziara ya mara ngapi? Mara ya pili yuaja kuwatembelea. Mara ya kwanza yule mke wa kwanza, sasa mara ya pili. Falam yajid ibnahu Ismail fi baiti, pia mara ya pili alipokuja mtoto wake Ismail hayuko alayhi salam. Fadakhala ala imraati fasalaha anhu, kaingia kwa yule mke mwingine, aha, vipi mumewe, muendeleaje hapa? Faqalat kharaja yas'a fi talab arrizqi, ametoka kwenda kutafutia riziki. Qala kaifa antum, swali kama lile, mkoje hapa ndani ya nyumba? Wasaalaha an aishihim wa halihim, kamuulizia hali yao, maisha yao yako. Faqalat nahnu bikhairin wa fi ni'matin min Allah wa sa'atin min arrizq. Huyu mama ikawa ni kinyume kabisa na yule, sisi tuko kwenye kheri kubwa hapa, riziki nyingi, alhamdulillah, kila tunachokihitajia tuko nacho. Wa athnat ala Allah subhanahu wa ta'ala fahamidat rabbaha wa shakarathu, akamhimidi Allah, alhamdulillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema. Limadha? Liannaha kanat radiyatan bima qasama laha, alikuwa ameridhia kwa kigao Allah alichowapa. Kuna watu hawaridhii, na ili mara nyingi mara nyingi sana hupatikana kwa wanawake wale ambao marafiki wengi, yule anaolewa na tajiri fulani, yule akifika tu yeye angalia tu, mwenzangu wa ngari, mwenzangu wa nini, mwenzangu wa nini, mimi mume wangu hata baskili hana kitu, sijui hana hivi, basi mmalalamishi we mwanzo mpaka mwisho. Mimi watu wanunuliwa nguo za harusi, ija mimi navaa za Kongowea, mimi Kunani? Lalamika kweli kweli. Lalamika. Ramadhani bwana, twala mihogo ya nazi Ramadhani. Wewe ulikuwa utakula nini? Nataka nile hiki na kile, anza kutaja. Tabu tu. Huyu mama amekinai na kile Allah alichompa. Sema alhamdulillah, hali yetu iko vizuri, tuko kwenye neema, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ameangalia neema nyingi ambazo Allah amewapa akaziona. Na watu hawawezi kuwa sawa. Usimfananishe mume wako na wengine. Kila mmoja Allah amemruzuku kwa kadri ya vile alivyomwandikia kwa hiki ndio chake. Sasa ukianza kuangalia wengine, wewe hutoshukuru neema za Allah juu yako, na nyingi na nyingi. Pengine wanalalamika na jitumbo kweli kubwa, huyo mama limenona kweli, kama ile advertisement ya tairi la Michelin, mshaliona lile liko barabarani, lile liko hivi, utafikiri akitembea utaona ya dunda dunda hivi. Barmila utasema ni pipa, alafu juu yake kwambia ndaa tupu. Wewe una ndaa wewe, sijui ukishiba utakuwaje, afadhali ubaki na ndaa, sijui ukapasuka tu mama, kisha wadalamika. Lalamika. Kuna watu kazi yao kulalamika tu wao. Hata katika wanaume wako wao, kuna wanaume akija tu da mambo magumu kweli kweli, hujua atakupiga mkuki huo, atakupiga mkuki, alalamike lalamike lalamike, kisha wajua sasa mambo magumu, mambo hivi, mambo mazito kweli kweli. Lakini ukimwangalia na afya yake, pengine na afya kuliko wewe anayekulalamikia, hashukuru. Lakini huyu mama akamshukuru Mola wake, ameridhia. Wadhālika sha'nu almar'ati as-salihah, na hivi ndivyo anavyokuwa mwanamke mwema mwema. Fasalaha an ta'amihim wa sharabihim alladhi ya'ishuna alayhi, kisha Ibrahim akamuuliza, kwani huwa mwala nini hapa na mwanywa nini? Fadhakarat anna ta'amahum al-lahm wa sharabahum al-ma. Akamtajia Ibrahim kuwa sisi chakula chetu hapa ni nyama na kinywaji chetu ni maji ya Zamzam tunakunywa. Fadaa lahum bilbarakati fil lahmi wal ma. Ibrahim hapo hapo akawaombea baraka katika ile nyama wanaokula na maji. Fakanu yaktasiruna alayhima duna an yatadarraru minhuma, ikawa watosheka tu na nyama na maji bila ya kupata madhara aina yoyote katika miili yao. Wa asbaha dhalika khassan bimakkah duna ghairiha min albilad. Na hii ni ajabu, hii dua ni hasa kwa watu wa Makka peke yake, bimaana waweza kuishi Makka na maji ya Zamzam na nyama kila siku. Hebu jaribu hapa kila siku kula nyama na maji, nyama na maji, utafurafura vitu havieleweki katika matumbo yako, mara utapata mabalaa. Hii ni dua amewaombea Ibrahim alayhi salam watu wa Makka peke yao. Fa innahu la yaqtasiru ahlu baladin alayhima illa tadarraru minhuma, hakuna sehemu yoyote nyingine, nchi yoyote mtu akasema yuwala nyama na maji peke yake isipokuwa atadhurika, sababu mtu atakana ale vitu vingine pia. Kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, fahuma la yakhlu alayhima ahadun bighairi Makkah illa lam yuwafiqahu. Ibn Abbas asema hakuna mtu yoyote nje ya Makka ambaye atajaribu kula hivi isipokuwa haitowezekana. Huwezi kuishi na nyama na maji isipokuwa kwa watu wa Makka wameombewa na Ibrahim alayhi salam. Waqala Rasulullah sallam walam yakun lahum yawmaidhin habbun, wakati huo hawakuwa na nafaka kama ngano, mtama. Bimaana lau kama wangelikuwa na nafaka kama ngano na mtama na nini, la daa lahum fihi bimithli ma daa fi lahmi wal ma, pia angewaombea Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Ibrahim dua zake alizoombea watu wa Makka wamepewa. Katika dua ya Ibrahim kwa watu wa Makka ni atumilizwe mtume katika wao. Akatumilizwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika dua ya Ibrahim, warzuquhum min athamarati, Allah awaruzuku katika matunda. Wewe angalia Makka, kuna mti gani mmoja tu wa matunda tuonyeshe wapandwa? Hakuna mti yote wapandwa. Lakini leo Allah akikujalia ukienda wewe umra kule ama haji, ulizia tunda gani hamna pale. Siku moja nilitaka kumfanyia mzaji, amwambia basi hatuonyeshe mihogo. Mfano, wallahi alazim dukani kuuzwa mihogo.
Kuna mtu kule namjua, sema niwapikie nini? Anambia tupikie mihogo. Hangojeni. Akachukua mihogo akapika mihogo ya nazi tena. Hakuna mnazi hata mmoja. Utakula mihogo ya wewe wataka nini wewe? Wataka nini ambacho utauliza subhanallah? Utajua kuwa dua ya Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala amemtakabalia kivilivyo. Kila unachokihitaji ndani ya Makka utakipata. Hata shawarma pia kama wataka utapata nyingi tu. Ya nini tena, ya kamba, sijui ya nyama, sijui ya kuku, ya nini, kila kitu kule utapata alhamdulillah. Tena Allah akajalia kwa bei huko utokako huko huwezi kupata kwa bei unaoipata pale. Sahali kabisa. Mara nyingine mwanzo wakati wa haji ile neema ya riziki inakuwa pale ajabu. Wewe ukitembea tu wasikia umetupiwa wajba ya chakula, ruz, dajaja. Uliona wapi huku kwenu hata siku moja? Eti watembea barabarani jamaa akikupa ujua antia dawa ya kulala huyo ankulenga huyo. Eti ya kumtu kupa mandi ule barabarani tu anakupa mandi, sasa ina kuku hapa na sijui ina nyama ina nini. Mwanzo nani atakubali umpe? Ukimpa jamaa huyo roho yake haimpi kunipa hii. Watu waishi kwenye neema. Wallahi neema kubwa sana. Na kwa dua ya nani? Ibrahim alayhi salam aliwaombea dua. طيب فلما جاء أو ثم قال إبراهيم لامرأة إسماعيل، kumalizia Ibrahim akamwambia mkewe Ismail, فإذا جاء زوجك فاقرئي عليه السلام, akija mumewe mpe salamu zangu. Hajui yeye kama ni babake. Wamurihi yuthbitu atabata babihi, na umwambie ashikilie imara kizingiti cha mlango wake, akizuilie vizuri asikiwache. فلما جاء إسماعيل عليه السلام قال هل أتاكم أحد, pia vile vile kuna mtu ankuja hapa. فأخبرته أن الشيخ عن الشيخ الذي جاءها في غيابه, akamwambia kuna fi ghiyabihi, kuna mtu mzima hapa amekuja wakati ulipokuwa hauko. Akamueleza sifa zake, yuko hivi yuko hivi yuko hivi, na yale yaliyojiri baina yao. Faqala dhaka abi, yule uliyemuona ndiye babangu. Wa anti al'ataba, na wewe ndiyo kizingiti. Amarani an umsikaki, ameniamrisha nikushikilie vizuri nisikuache. La utalliqaki. Thumma jaa Ibrahim alayhi salam zairan libnihi maratan thalitha, kisha Ibrahim akaja kumtembelea mwanawe mara ya tatu. Wa Ismail alayhi salam yubri nablan ay sahman wa yuslihuhu tahta shajaratin qaribatin min Zamzam, alikuwa ameketi chini ya mti achonga mishale yake alayhi salatu wassalam. Falamma raahu qama ilayhi, alipomuona baba yake akafurahi akasimama, wakakumbatiana na baba yake afanya muanaqa والتقبيل ونحوهما. Kisha hapa ndiyo Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia Ismail, nimeamrishwa katika sehemu hii mimi na wewe tujenge nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ndiyo ile Al-Kaaba, na hilo tutakuja kulizungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachofuata biidhnillah taala. Amri ya Allah kwa Ibrahim na Ismail kuijenga Al-Kaaba. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.